So benki yetu ya CRDB leo imeweza kutunukiwa cheti cha ISO 20000. Ni cheti ambacho kinatolewa na shirika la kimataifa la viwango BSI ambao wanasimamia. Cheti hiki kinathibitisha ubora wa huduma zetu za benki na hasa katika uwekezaji wetu tuliofanya katika TEHAMA. Tunakuwa ni benki ya kwanza kupata cheti hiki ambayo inathibitisha namna gani tumeweza kuwekeza vizuri na kuzisimamia vizuri huduma zetu za TEHAMA. Na hii yote inatokana na kupata mawazo mazuri kutoka kwa wananchi, wateja wetu, wadau ambao wamekuwa wakitushauri ni namna gani tunaweza kuboresha, na benki tumeendelea kuboresha. Na hii inathibitisha kwa kiwango hiki hata uwekezaji tulioweka katika nchi zingine zote ambazo tupo ni kiwango hicho hicho. Kule ambako tupo Burundi, tuko DRC Congo, viwango vya TEHAMA tulivyowekeza ni hivyo hivyo na vinafanana. Na tutaendelea kuwekeza zaidi ili tuweze kuendelea kutoa huduma bora ambazo wateja zitakuwa zinawatimiza haja zao. Asante sana.
Na labda kwa teknolojia mliokuwa nayo, huduma asilimia ngapi sasa hivi zinafanyika nje za benki in connection kwa teknolojia mnayotumia?
Teknolojia tuliyowekeza sisi ni na ambayo tunaendelea kuboresha ni kwamba tunatoa huduma mbalimbali. Inatuwezesha kuanzisha huduma mbalimbali mpya zaidi ambazo inawezekana siku za nyuma tulikuwa hatuwezi kutoa zote, lakini kwa sasa namna tulivyowekeza tunaweza kutoa huduma mbalimbali katika viwango vingi. Yaani unaweza kutoa huduma kupitia simu, kupitia kompyuta, kupitia njia mbalimbali, kupitia matawi, kupitia kwa mawakala, kwa kiwango cha hali ya juu. Wateja wanaweza kupata huduma zote, iwe ndani iwe nje ya nchi, masaa 24. Kwa sasa hivi uwekezaji wetu katika TEHAMA umewezesha wateja wetu kupata huduma zetu kupitia sehemu mbalimbali. Kwa sasa miamala tu inayofanyika nje ya benki kutokana na uwekezaji katika teknolojia ni 96%. Miamala 96% ya wananchi wanapata huduma zao nje ya matawi yetu ya asili yale ya majengo. Wote ni uwekezaji wa TEHAMA. Ni 4% tu wanakuja kufanya miamala yao ya kibenki ndani ya matawi.
Sisi kama ubalozi wa Uingereza tuko hapa kwa niaba ya British Standard Institution ambao wao ndo wadau wakubwa ambao wametoa wanaangalia masuala ya ISO. Na kama ambavyo mkurugenzi amesema, ni hakika kwamba BSI wamekuwa ni watu wa kipaumbele duniani katika kusimamia mambo ya ISO na wamekuwa ni kama viongozi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunafurahi sana kuona benki kama CRDB inaweza kuqualify kwa cheti hicho cha ISO 20000 na vingine vyote ambavyo mmevipata kabla ya hapo, na kwa kuchagua BSI ambacho ni the highest standard ambao globally na wao ni viongozi katika hili swala kuweza kufanikisha hilo. Kwa hiyo kama ubalozi wa Uingereza we are very proud kuona kama tumechaguliwa sisi kuweza kuwasaidia na kuweza kuhakikisha kwamba huu mchakato unafika mpaka mwisho. Kwa hiyo tunashukuru sana, nafikiri kwa niaba ya ubalozi wa Uingereza tumefurahi sana kuweza kuwa mahali hapa na kuwa represent BSI. Nafikiri kama Watanzania tunaweza tukasema kwamba tunajua viwango ambavyo vimekuwa vinaelekezwa kutoka CRDB, na tunafurahi kwamba CRDB imekuwa ni benki ya kwanza locally kuweza kupata hii ISO 20000. Kwa hiyo tunaamini hii na pamoja na mengi ambayo CRDB wanafanya inazidi kuelezea ni jinsi gani CRDB inazidi kuwa kiongozi katika sekta hii ya fedha. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunazidi kuwapongeza sana kwa hili. Kwa hiyo sisi hatuna mengi sana ya kusema, lakini kwa niaba ya BSI tungependa kusema kutoka kwenye department yetu ya biashara na uwekezaji, na tunafurahi kwamba one of the BSI pillars ni kwamba waweze kupromote trade kwenye makampuni ili makampuni yawe na standards za kimataifa. Na nafikiri tunaweza tukarudi tulikotoka tukasema kwamba tunayo benki locally, lakini nisingependa kusema kwamba hii ni local bank kwa sababu kama dada Tulia alivyosema, mko Burundi, mko DRC, this is a regional bank.
Kwa hiyo tuna benki ambayo ni regional iliyoanzia Tanzania ambayo sasa hivi imevuka na kuwa zaidi katika viwango vya juu vya kutoa service za TEHAMA. Kwa hiyo kwa hilo tunabeba huu ujumbe na tutazidi kuongea na wadau wetu wa Uingereza. Tunaomba mnavyozidi kufanya michakato hii tuweze kuweka Uingereza mbele, kwa sababu kuna standards nyingi na kuna mambo mengi ambayo tunatoa, tuna offer kama service na products kutoka Uingereza ambao tungependa kuendelea kuwasupport na labda kukaa tena kwenye hichi kitu tukaongelea ISOs nyingine na nyingine na nyingine zaidi katika hata sio tu TEHAMA lakini katika namna mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwashukuru sana.